Labda mimi nataka kuelewa kitu. Inakuwaje labda script nyingi unakuwa wewe ni mume wake, inakuwaje kitu kama hicho? Script nyingi.
Na analazimishaga hiyo, sio unajuaga mimi simtakagi na anapenda mwenyewe. Uongo gani?
Unawaga tatizo waga ni nini? Labda uwaga kuna hisia fulani kati yenu nyewe wawili au vipi?
Baba, hisia gani mimi naweza nikampenda nani Ndoige? Mtu ameshindikana atembea na mshikabumu, mimi wa nini?
Inawezekana ikatokea labda kuna hisia fulani kati yenu, kwa maana muda wote labda mnashawishi director wa director, namhitaji Ndoige niwe naye au Violet nahitaji niwe naye kwenye scene, ni kitu kama hicho.
Hapana, mimi waga kuna vyombo vyangu nikisema navitaka hivi navitaka. Eti amekaa kama ni kifurushi.
Akaje?
Sio vitu vyangu mimi, amekaa kama ni kiroba.
Ah, hebu niambie kwanza ukweli. Yawezekana labda kuna hisia fulani ambazo zipo ndo kwa maana mnakaa wote, yani ina maana kwamba scene nyingi nakuta kwamba mume wako anakuwa ni yeye.
Hakuna, yani hakuna mahusiano yoyote. Sema tu kufanya kazi na Kicheche ni kazi sana. Yaani ni kazi mara mbili, yani tofauti na watu wanavyofikiria. Sijui kwa nini wanatuwekaga pamoja kwamba ni Cheche.
Hivi Cheche uwaga anahitaji sana wewe ndo uwaga unahitaji sana kuwa naye au ni yeye ndo anahitaji sana?
Baba, hakuna. Ngoja nikwambie kuna siri moja. Kuna kijana wetu mmoja anaitwa Jackson, ni mshikataa. Jiulize katembea naye.
Tembea naye vipi?
Mimi wa nini sasa huyu Ndoige? Wanalazimishaga ili mradi kwa sababu bondi yetu tukipiga pamoja hivi video waga zinakimbia, lakini hakuna hisia zozote. Mimi nimechanganyikiwa mpaka niwe na vai. Haiwezekani vai. Hebu sema ukweli, mimi waga nalazimishaga haya mambo. Hakuna, si ndio?
Eti bye. Inakuwaje labda hamna ukweli wote?
Hakuna, of course hakuna. Yaani hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Basi labda kwa kutaka kumalizia, labda nataka kuelewa hivi ile akaunti ya Instagram ya Cheche ni ya kwako au ni ya nani?
Baba, ushaanza kuchanganyikiwa siku hizi. Hii kofia ni ya kwako au ni ya nani?
Ndio nauliza ni ya kwako au ya nani?
Ile baba, wewe umeona jina ni Kicheche. Unaanza kuuliza tena vitu vya nani? Kama unaanza kuuliza haya makoti ni ya nani? Si ni ya kwangu baba.
Alafu umetuambia kwamba before umesema kwamba jina la Cheche ni jina ambalo ulipewa na jamaa fulani. Jina lako halisi unaitwa
Jina langu halisi naitwa Shabani Ramadhani. Yeah.
nani? Ni la nini? Ni la nani? Sorry.
Jina la ajabu.
La ajabu.
Jina langu la ajabu. Kibonge.
Jina lako la ajabu.
Anasema jina langu la ajabu, sio la ajabu.
Rajabu ndo jina lake.
Ni hawasikii.
Kashaanza kuharibu mada. Unasema jina la ajabu, anasema la ajabu.
Yes. Bana, labda unaweza kuambia nini labda mafanzi wako wote wanaokufuatilia na watu pia wanaofuatilia media hii?
Mimi ninachowaambia waendelee kutufuatilia, ila wasije wakahisi kitu chochote mimi na huyo naniliu tipwa tipwa kibonge. Sisi ni waga tunafanya kazi tu, na muendelee kutufuatilia kama ni actors wenu, ni ambao mnatupenda, endeleeni kutufuatilia. Tuna sisi tunawapenda pia mashabiki zenu, ila hakuna kitu chochote kinachoendelea mimi na Malemba.
Bana, kuna kitu mlikuwa mnakinoa leo kinaitwaje hicho?
Hicho kitu kinachokuja bado tujakiandikia title itaitwaje, ila mpaka tukishamaliza kuedit tutajua tunaifanyaje, inaitwaje.
Au vipi?
Yeah.
Ye, unasemaje vipi labda na unaweza kuambia vipi labda mafanzi wako na watu tunakufuatilia kwa ujumla?
Jamani, sisi tunawapenda sana, in short tunawapenda sana kwa sababu sisi bila nyinyi bado hatujakuwa kitu. Yaani tupo hapa kwa sababu ya mashabiki pia. Kwa hiyo tunawapenda, waendelee kuangalia kazi zetu kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja soon. Kwa hiyo.